Kutokana na unyeti wa suala la ardhi, uongozi wa wizara chini ya waziri mwenye dhamana wa wizara Dr. Angeline Mabula mbunge, naibu waziri Ridhiwani Kikwete, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, tumeona kwamba kuna haja ya kuweka nguvu ya kipekee kwenye kutatua kero ya migogoro ya ardhi kwa kuanzia mikoa ambayo migogoro ni mingi na kero zimekuwa ni za muda mrefu. Kazi hii ambayo itakuwa ni operation maalum ya kutatua migogoro itakuwa chini ya uangalizi wa karibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na kwa kuanzia tutaanzia katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo kamati itakuwepo hapa kwa siku 5 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 hadi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na utaratibu wa kusikiliza malalamiko au kero itakuwa kama ifuatavyo. Na hili naomba mjitahidi sana kuhakikisha linawafikia wananchi. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea wananchi wenye malalamiko kutoka manispaa ya Temeke. Narudia tena, tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 22 kamati itakuwepo hapa kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Temeke. Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea malalamiko kutoka kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itakuwepo kupokea na kufanyia maamuzi malalamiko ya wananchi kutoka manispaa ya Kigamboni. Tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea na kufanyia kazi malalamiko ya wananchi kutoka manispaa ya Ubungo. Tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 kamati itapokea malalamiko kutoka jiji au kutoka kwa wananchi wa Ilala. Kwa hiyo tumepanga siku hizo 5 kila siku kupokea wananchi kutoka katika manispaa moja ili kukwepa mlundikano wa watu kuwa wengi na kuwa na vurugu au kuwapotezea muda wao. Lakini pale itakapoonekana kwamba kuna haja ya kuongeza idadi ya siku kutokana na idadi ya watakaojitokeza kuwa na malalamiko, basi kamati itatoa taarifa kwa wananchi ili tuhakikishe kwamba tunapokuwa hapa Dar es Salaam tunapokea malalamiko yote ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na tunayafanyia kazi kwa wakati. Na nitoe taarifa pia kwamba japokuwa wananchi watakuwa wanatoka katika manispaa mbalimbali, lakini kamati itakuwa kwenye jengo hili la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wale wenye malalamiko wafike kwa tarehe nilizozitaja kutoka kwenye kila manispaa kwa muda huo, na watakuwepo wafanyakazi wetu ambao watawaongoza jinsi ya kuonana na kamati ambayo itafanya kazi ambayo nimeielezea. Rai yangu kwenu wanahabari ni kuhakikisha kwamba mnafikisha ujumbe huu kwa wananchi wote wa Dar es Salaam, kwa sababu kama nilivyosema malalamiko ni mengi. Tusingependa hii fursa ipotee kwa wale ambao wanafikiri wana kero na zinahitaji kufanyiwa kazi. Lakini nipende pia kutoa taarifa kwamba utaratibu huu Unawahusu tu wale ambao kero zao hazijapelekwa mahakamani, kwa maana kwamba haziko kwenye mchakato wa kusikilizwa na mahakama au hazijatolewa uamuzi na mahakama, kwa sababu tusingependa kuingilia mchakato unaoendelea kwenye mhimili wa mahakama. Kero zitakazofanyiwa kazi ni zile tu ambazo bado ziko kwenye utaratibu wa kiutawala, hazijafikia kwenye ngazi hiyo. Hivyo walalamikaji wote wanaombwa kuwasilisha kero hizo wakiwa na vielelezo, na hapa napenda pia kusisitiza wawe na vielelezo vyote ambavyo vitasaidia kamati kutoa maamuzi kwa haraka. Kamati itasaidia pia kukusanya taarifa mbalimbali ikiwa ni sehemu ya maboresho ya mifumo ya utendaji kazi kwa wizara ili kupunguza kero zisiendelee kujitokeza mara kwa mara. Hivyo walalamikaji wanao uhuru wa kubaini sababu au chanzo cha migogoro hiyo ili hatua ziweze kuchukuliwa. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba migogoro haiendelei kujitokeza, na ili isiweze kujitokeza lazima tujue chanzo cha migogoro hiyo ni nini na tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Hata hivyo, naelewa kwamba masuala ya kero za ardhi yanagusa maeneo mengi ya nchi yetu. Napenda pia kutoa taarifa kwamba pamoja na hatua hizi ambazo wizara imeanza kuzichukua ili kutatua kero za wananchi wa Dar es Salaam, tunaelewa pia kwamba iko migogoro Dodoma, iko migogoro mingi Arusha, iko migogoro mingi Mwanza, Mbeya na maeneo mengine. Kwa hiyo utaratibu huu utaendelea pia katika mikoa mingine ya nchi yetu, na baada ya kumaliza zoezi hili hapa Dar es Salaam, tutaendelea katika mikoa mingine ambayo tunafikiri kero ni nyingi na ni kubwa ambazo ziko nje au zinaelemea ofisi zetu za mikoa. Lakini pia napenda kukumbusha kwamba kazi ya wizara sio kutatua migogoro. Kazi ya wizara ni kujenga mifumo ambayo inazuia migogoro kutokea. Lakini pale inapotokea, wizara haiwezi ikaifumbia macho. Hivyo ili kuzuia migogoro isiendelee kujitokeza kuwa mingi na kurundikana kwa muda mrefu kwa siku zijazo, napenda pia kutoa taarifa kwamba kama wizara tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili tunapoendelea kupunguza migogoro ya miaka ya nyuma, kwa siku za usoni tusiwe na migogoro mingi ambayo itakuwa ni kero kubwa na nyingi kwa wananchi. Na katika kufanya hivyo, baadhi ya hatua ambazo tumeanza kuzichukua ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuwa na ofisi za pamoja za utoaji huduma au one stop office. Ofisi hizi zitakuwa zinatoa huduma kwa wananchi wanaohitaji huduma za ardhi kwa pamoja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hii inamaanisha kwamba mwananchi anayehitaji huduma anaweza kupata huduma kwa uwepo wa taarifa zote zinazohusu masuala ya ardhi, zikiwemo michoro ya mipango miji kwa eneo linalohusika, maeneo au eneo linalomhusu, taarifa za upimaji na kumbukumbu muhimu za kumsaidia kupata hati. Ofisi hizi zitahusisha uwepo wa wataalamu kutoka katika halmashauri husika na wizara kuwa pamoja. Utaratibu huu tunaamini utasaidia kuondoa usumbufu wa wananchi kwa kupoteza muda wa kufuatilia huduma mbalimbali kama nilizozitaja, na hii itasaidia pia kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kwa muda mfupi na kuondoa usumbufu kwa Kwa wananchi.
Hapa Dar es Salaam tatizo kubwa ambalo linatusumbua sasa hivi ni swala la uvamizi. Ndio migogoro namba moja inayosumbua. Wananchi wengi wanavamia maeneo ya watu wakiamini kwamba baadaye watarasimishwa na kuachiwa hayo maeneo wakae. Lakini watu ambao waliotufikisha hapo kwa kiasi kikubwa ni viongozi wa serikali za mitaa, yaani kwa maana wajumbe na wenyekiti, lakini pia kuna viongozi wengine wa chama ambao wao wanagonga mihuri kuthibitisha kwamba maeneo ni ya watu fulani, wakati kimsingi hayo maeneo tayari yalishapimwa na kumilikishwa kwa watu wengine. Kwa hiyo kama wizara kwa kushirikiana na TAMISEMI au ofisi za mkuu wa mkoa tumeendelea kuchukua hatua kwa kuchukulia hatua, kwa sababu kwa kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa hapa Dar es Salaam tayari tumeshachukua hatua kwa kuchukua hatua za kuwashtaki viongozi wa serikali za mitaa. Tulishawaweka ndani baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao walihusika kwenye masuala hayo ya nini ya uuzaji pasipofuata sheria. Lakini kingine ambacho tulichofanya ni kwamba tumeendelea kutoa ramani za maeneo mbalimbali za kwa hiyo mitaa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo wanasema viongozi wa serikali ya mtaa ni kwamba hawana taarifa. Hivyo tunatoa rai kwa viongozi wote wa serikali za mtaa waliokuwa wanahitaji ramani za maeneo yao, ili wasije wakaweza kuuza maeneo bila kuwa na taarifa nayo. Waje hapa wizarani wafuatilie, wapate ramani za maeneo yao ili waweze kuwa na uhakika kwamba maeneo hayo yamepimwa au yana kumbukumbu gani. Lakini pia tunapenda kutoa taarifa au rai kwa viongozi wajumbe hao ambao wanagonga mihuri bila kuwa na uhakika kwamba hayo maeneo sio maeneo ya huyo mtu au vipi, basi hatua zitachukuliwa pale mtu ambao utagonga muhuri wakati ukiwa hauna uhakika kwamba hilo eneo kweli ni la huyo mtu ambao unamthibitisha kama ni mmiliki. Kwa hiyo hivyo, kwa kufanya hivyo kidogo tunaamini kwamba litapunguza huu utapeli au uvamizi unaendelea. Lakini kingine tunachofanya ni kwamba sasa hivi tunaendelea kuondoa wale watu wavamizi waliokuwa kwenye maeneo ya watu. Hususan sasa hivi hili zoezi tumeshaendelea kufanya katika eneo la Mabwepande, eneo la Mbondole, eneo la Kibada. Kote huko tunaondoa wale watu ambao wamevamia. Kwa tunapenda tena kuwasihi wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwamba uvamizi wa ardhi za watu ni tatizo kubwa na ni kosa la jinai. Kwa hiyo wasivamie maeneo ya watu. Kabla ya mtu yoyote kununua eneo, lazima awe na uhakika juu ya uhalali wa huyo mtu anaomuuzia. Hilo moja. Lakini lingine kuhusiana na nyaraka ambazo wanatakiwa waje nazo. Kama alivyosema katibu mkuu, kila mgogoro una shape yake au una hali yake tofauti tofauti. Kwa hiyo lakini katika hali ya kawaida tunaamini wewe ni vizuri ukaja na zile nyaraka zako zilizokupa uhalali wa eneo lile. Kama una hati, leta hati. Kama eneo lako lilipimwa lina ramani, lete hiyo ramani. Kama una barua zako ulizopata kutoka huko serikali za mtaa zinazokuthibitisha, zilete. Hivyo vitatusaidia sisi katika kutoa uamuzi. Lakini uzuri wetu sisi kama serikali tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia, pamoja tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mama Angelina Mabula, ni kwamba sasa hivi mfumo wetu wa Dar es Salaam tunafanya kazi kielektroniki. Kwa hiyo tuna taarifa zote za Dar es Salaam, tuna picha za anga za eneo lote la Dar es Salaam, lakini pia na hati zake, pia kumbukumbu za hivyo viwanja tunavyo kwenye mfumo. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kwa kupitia kamati aliyounda katibu mkuu kuweza kutatua hayo matatizo kwa uharaka zaidi, kwa sababu tuna taarifa.